Tukienda katika kosa nambari 17, atanafulu inda iqamati salati, ni kuswali swala ya sunna wakati kumekimiwa kwa ajili ya sala ya faradhi, wa adamu idraki takbirati lihrami maa limami, na kuikosa ile takbira ya kuanza sala au ya kuhirimia sala pamoja na imamu. Kuna baadhi ya watu wapo na makosa ya aina hii, wala sio msikiti wetu huu peke yake. Misikiti mingi tunayaona makosa kama haya. Swala imekimiwa hapa, yeye anaswali pale rakaa mbili, anaona utumwa kuvunja rakaa mbili zake kwa ajili ya kusimama nyuma ya imamu. Anaendelea na rakaa mbili zake zile, inafikia mahala mpaka imamu anarukuu, yeye ndo anafanya upesi amuwai imamu kwenye rukuu. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya wapenzi katika imani. Ile unaoswali pale ni sunna, na hii ambayo kwamba inayokimiwa ni faradhi, ni lazima. Watakiwa uivunje sunna uje uungane na faradhi. Lakini leo mtu anasimama anaendelea na khushuu yake kwenye swala ile mpaka imamu anarukuu, yeye ndo anakuja na yeye anarukuu. Wapenzi katika imani, inasikitisha sana. Na baadhi ya watu wanalifanya hilo wakiwa kwenye swafu ya kwanza, wanakera watu, wanaudhi watu, mpaka inafikia imamu anasimama anamsubiria yeye ili aweze kutoa salamu yake aungane naye kwenye ile ibada ya sala. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha uqimati salatu, pindi inaposimamishwa sala, pindi inapokimiwa swala, fala salata illa almaktubatu, hakuna sala yoyote ya sunna inayoruhusika isipokuwa sala ya faradhi. Kwa hiyo wakati ule imekimiwa tu, hata kama mfano upo rakaa ya mwisho, usije ukajiona mnyonge. Sasa huyu bwana alikuwa hanioni kwamba mimi naswali sunna, basi siengevuta subra kidogo, angalau nimalize sunna yangu ndiyo akimu. Hapana, wakati umefika wa sala ya faradhi, faradhi hautakiwi moja kwa moja kuisubirisha, bali unatakiwa uiwahi faradhi kama ile. Hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 710.